Habari zenu guys, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Jamani vipenzi vyangu, uzi bado unaendelea kuwa na mishono mizuri kabisa ya uzi, mishono konki, mishono pambe hiyo hapo ya uzi jamani, lakini ndio tuko mwishoni mwishoni hivyo. Kwa hiyo natumaini mtakuwa mmefurahia sana mishono yetu ya uzi ambayo tumeweza kuandalia. Hivyo kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Lakini pia kama ungependa kuona mishono hii kwa ukaribu zaidi, unaweza ukarudi nyuma kwenye sehemu yetu ya kwanza na ya pili. Niliweza kuweka video hapa ya mishono mizuri ya uzi na mishono na muonekano wake, kuanzia dress nzima, kofia, zote niliweza kuziandaa katika video yetu iliyopita. Kuna namba 1 na namba 2. Kwa hiyo unaweza karudi nyuma ukaangalia video hii. Hapa ndo tuko mwishoni mwishoni kuiaga mishono yetu ya uzi na kuikaribisha mishono yetu mingine kabisa ya vitambaa ambazo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kwa hiyo tutaweza kuangalia mishono hiyo ya uzi, alafu baadaye tutaweza kuangalia mishono yetu ambayo nimeweza kuiweka, mishono yetu mizuri ya kawaida. Kwa hiyo nimekupa kionjo kidogo ya mishono ya uzi. Kama utakuwa umeipenda mishono hiyo ya uzi, tafadhali weka komenti yako hapo. Lakini pia usisahau kuweka comment, like na ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili waweze kujionea aina mbalimbali za mishono. Kama sasa hivi on trending, tuna trend sana na mishono ya uzi. Sasa hivi tupo katika vazi zima la kufuma. Kwa hiyo nimeweka baadhi ya mishono katika sehemu ya kwanza na ya pili. Unaweza karudi nyuma ukaangalia mishono hiyo, lakini hii yote ambayo inaendelea hapa jamani, hizo vitambaa hivi vyote ni uzi, huo wote ni uzi, usije ukajua kama hivyo ni vitambaa, hapana, hivyo vyote ni uzi na bado vinaendelea jamani. Kwa hiyo muonekano wote ambao unauona hapo ni muonekano wa uzi. Watu tunafuma uzi. Tunafuma uzi kuleta nguo nzuri sana, kuanzia pochi, koti, gauni, vote tunakuwekea hapa, tunafuma. Kwa hiyo kama utakuwa umependa mishono ya uzi, tafadhali weka komenti yako. Lakini pia nimeweza kukuandalia mishono yetu mizuri sana ya wedding, mishono mbalimbali kama aina hiyo ya mshono. Huo mshono ni wa kitambaa jamani, sio kafikiria ni uzi. Hiyo ni kitambaa mpendwa, ambacho kitambaa hiko ni one color, rangi yake ni ya green, green ile ambayo imepauka. Muonekano wake ni mzuri. Na hiyo dress jamani, kwa wale ambao wanapenda short dress, lakini pia kwa wale ambao wanapenda aina hizi za nguo jamani, muonekano wa hiyo nguo kuanzia kilemba, muonekano wake chini tumeweza kuweka zebra. Kwa hiyo zebra inamaanisha kwamba ni pundamilia. Kwa hiyo muonekano wake unakuwa ni mzuri sana. Nimepokea comment tunataka pundamilia tuwarudishe tena. Kwa hiyo nimeweza kuweka hiyo mavazi hapo ya pundamilia. Kwa hiyo kama na wewe unataka kuona mishono ya pundamilia na hii ndio video yako ya kwanza, unaweza ukarudi nyuma. Niliweka video ambayo inaelezea mishono ya pundamilia, mishono ya zebra ilivyokuwa mizuri na ilivyokuwa ina muonekano mzuri sana. Kwa hiyo hapa hii ni sehemu ya pili ya mishono hiyo ya pundamilia, kuanzia muonekano wa kilemba, muonekano wa hilo vazi. Jamani, hizi ni fashion. Natumaini kwamba unakuta watu wengine hawapendi mavazi au mikono ambayo inafutuka sana. Ila mikono ambayo inafutuka sana inaleta muonekano mzuri sana katika nguo yako ambayo unayovaa. Kwa hiyo kama ukivaa aina hiyo ya nguo, alafu mikono ikawa imefutuka, yani mikono imedesigniwa vizuri, unakuwa na muonekano mzuri na unakuwa ni wa tofauti sana. Kwa hiyo hii ni mishono ambayo nimeweza kuileta hapa. Tukiendea na hizo rangi za white ambazo zimechanganywa na lesi, kitambaa chake cha juu ni cha lesi. Na pia tumeweza kuweka maua maua, chini ni plaining, ni rangi za white. Ina muonekano pia, hizi nguo zina muonekano mzuri kwa sababu nguo hizi unaweza kuvaa hata ofisini, so wedding tu. Unaweza ukavaa ofisini hizi nguo na ukawa na muonekano mzuri. Japokuwa hii hapa inapendeza sana ukiwa umevaa katika wedding. Umealikwa kwenye party ya aina yoyote, unaweza ukavaa aina hiyo ya nguo, maana ni nzuri na ina muonekano mzuri. Lakini tunaenda katika nguo zetu za kishua jamani. Kuna watu ambao wanapenda sana aina hizi za nguo. Natumaini wapo hapa na wananisikia. Kwa hiyo pia tumeleta aina hizo za nguo. Hizi nguo jamani ni za swaga. Unakuta ni top pamoja na pensi yake chini, au ni trouser ndefu au jeje.
Lakini bado tupo katika batiki. Batiki bado zinaendelea kutoka kwa muonekano wa kitofauti sana. Hiyo nguo ni ya black color. Nilishawahi kuleta hii nguo lakini ya rangi ya white. Leo nimeleta ya black. Muonekano wake nadhani mnauona, white na black ina muonekano gani. Tukiendelea na vazi zima hilo hapo, hizi hapa ziko mbili na ziko sio mbili tu, ziko za rangi tofauti tofauti, ila nimeleta hizi hapa mbili kutokana na muonekano wa hayo mavazi yalivyokuwepo. Tukiendea na vazi hilo hapo, yani hii hapa ni full set. Ndio maana tunavyoiona hapo, hiyo ni full set. Muonekano wake wa juu mpaka chini. Sasa twende katika nguo zetu sasa za trouser, ambazo hizi trouser ni nzuri na muonekano wake, yani it is like kama ni jumpsuit, kwa sababu hiyo iko mpaka juu, sio trouser pekee yake, lakini iko mpaka juu, alafu unakuta ina short, yani gauni lake linakuwa ni short kama ni suti. Kwa hiyo suti hii hapa ina muonekano mzuri kwanza. Alafu suti hii hapa unaweza kuvaa ofisini, katika kikao, umeenda katika events mbalimbali, umealikwa, unaweza kuvaa aina hizi za nguo na ukaonekana vizuri kabisa na ukaonekana umeweza kuvaa nguo ambayo ina muonekano mzuri. Lakini pia ukiangalia katika hairstyle ambazo unaweka makeup ziendane kabisa na nguo ambayo utakayokuwa unaivaa. Maana tunachokifanya ni kuwaleteeni mishono mizuri, lakini mishono hiyo mizuri utakuwa uangalie mpangilio mzima wa hairstyle yako na makeup. Isikutishe sana kuangalia kwamba kwa nini hairstyle ipo tofauti na nguo ambazo umevaa. Nguo inamtambulisha mtu. Kwa hiyo utapokuwa umeweka makeup ambayo inakutambulisha, inakuwa ni rahisi zaidi mtu kujua kabisa sehemu ambayo tukio unaenda kulifanya, unaenda kufanya tukio gani. Kama unaenda kwenye mkutano, basi unatakiwa kuvaa makeup, kupaka makeup ambayo ina muonekano na sehemu ambayo halisi unayoenda. Kama hizi hapa zote ni nguo za wedding. Kwa hiyo nguo za wedding hutakiwi kupaka makeup nyingi sana usoni, foundation usiweke nyingi, hata katika muonekano wako wa nywele, hairstyle, unaweza kuweka hairstyle ya kawaida sana. Hizi hapa nilishawahi kuzileta nguo za two colors, blue, white, yellow, green, nilishawahi kuleta na muonekano wake. Kwa hiyo hizi ni aina nyingine za nguo ambazo nimeweza kuleta. Unaweza kuweka hiyo rangi moja au mchanganyiko wa rangi hizo mbili na ukaonekana kuwa na muonekano mzuri sana. Alafu pia kuna mishono mingine kama hiyo hapo tunaiona. Hiyo ni pink pamoja na white. Ukivalia hivyo unaonekana kuwa na muonekano mzuri. Na nguo hizi zinavaliwa hata ofisini, unaweza kuvalia katika events mbalimbali, lakini pia muonekano wake hata ukiangalia background hiyo nguo unaona kabisa kwamba hili vazi ni vazi kabisa mtu anaweza kuvaa ofisini na ukaonekana kuwa vizuri sana. Haya mpendwa wangu, niambie katika video hii ambayo nimeweka hapa, mishono gani umeweza kuipenda zaidi. Kama umependa sehemu za uzi, basi tafadhali naomba comment hapo, weka vikopakopa vingi katika comment yako, ama like. Unaweza pia ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Unaweza ukashare video hii kwa designer yoyote, ukamtumia video hii ili aweze kuiona, kutambua mishono jinsi gani anaweza kudesign mishono yake na ikapendeza sana, au muonekano wa kupangilia rangi za nguo na ikaonekana. Tumeshazoea kwamba white and red high end, lakini white and red inaenda hapo mnavyoona kwamba white and red ina muonekano mzuri na mtu anaweza akapendeza sana, kama black and white na rangi nyingine kama green and white, au muonekano wa hiyo nguo hapo stone. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni wakati mwema. Bye bye.